Mara baada ya mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo sasa unaofuata ni mchezo dhidi yao na Mwadui unaopigwa Jumamosi ya tarehe 20, na kwa kiasi kikubwa matokeo hayo yalisababishwa na nini? Moja kwa moja hapa kocha atazungumza Sven Vandenbroeck na amejipangaje kufanya marekebisho, ikiwa ni mara baada pia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi yao na walicheza Transit Camp kwa mara nyingine tena kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, na hii ikiwa ni ama ukiwa ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa ni wa kujipima nguvu kabla ya kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 20, na tutashuhudia kuweza kuona kwa kiasi kikubwa nini ambacho watakuwa wamejipanga nacho wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na wanaelekea kwenye kuhakikisha kwamba wanaweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Sven Vandenbroeck ni kocha wekundu wa Msimbazi Simba, anathibitisha kuhusiana na matokeo waliokwisha kuyapata ama walioyapata kunako mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting maafande hawa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam, lakini mipango yake pia kuelekea kunako mchezo dhidi ya Mwadui Football Club. Mimi naitwa Kevin Novat, kisha pia una subscribe.
About yesterday, I think the result is disappointing because you dropped 2 points at home. I think the first 15 minutes was okay, and then we fell asleep. We dropped down the tempo, ball tempo. We didn't move enough. A lot of lateral passes instead of forward. I think we didn't play the way we were playing before. Too much sideways and not forward. Not enough energy to make the difference. Maybe missing a bit of power, but that's maybe normal after 3 months of no competition. So that's what we have to work on in the next days, next weeks, to get fully fit to end the league and the cup. So more forward play, faster play, more movement in front of the ball. I think these 3 things from yesterday are important. And also what you can see is that after 60 minutes, the lines fall apart and the team becomes big again. And then you get, even against lower teams, you can have troubles defensively.
Naam, ni kocha huyo Sven anainoa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza hapo. Mmemsikia mwalimu eh?
Ndio.
Baada ya mechi ya jana amezungumza jana, akupata nafasi ile ya kuzungumza
Kafurahishwa na dakika 15 za kwanza.
za kwanza
Baada ya hapo anasema timu ililala.
Eh?
Na ndo mambo kwenye international head baadaye nimemsikia hapo Kitenge akisoma ni kama Zinedine Zidane. Na tuka relate tu kwa sababu hakuna shida. Zidane alikufurahishwa kabisa na Real baada ya kipindi cha kwanza.
Licha ushindi wa 3-1.
Yes, kwa sababu mpaka mapumziko walikuwa wanaongoza 3-0.
Walikuwa wanaongoza bao moja. 3-0.
Ya, nilisema tangu jana, nitamka kwamba tunakuja kupapasa. Na mpapaso wenyewe ni wa kuwalainisha. Ni wa kuwalegeza ili watoke uwanjani wakiwa wameloa, na ndicho hicho kilichotokea. Kupata pointi moja, nirejee kusema ni kudra tu na rehema za Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata hata hiyo pointi moja kutoka kwa vijana wa Ruvu Shooting.
Ila mapapasa. Umewapapasa umewagusa.
Tumewalainisha, tumewalegeza. Kwa hiyo mambo yetu yalikuwa ni mazuri. Na bado hamjaridhika jamani.
Usiwe na shaka baba Masala.
Na
Tanzania ni yako, kuwa na amani.
Ehe, nimezungumza sana.
Nataka maswali kidogo tu.
Mnasemaje? Nawasikiliza.
Ulizeni maswali.
Nawasikiliza.
Ulizeni swali.
Nimeshaongea sana, nawasikiliza. Mna chochote jamani kuhusu Ruvu Shooting?
Wa Simba jamani, mko wapi?
Kuuliza leo tungesema kwamba mngekuwa mmeshinda kwa zile kosa kosa, tuseme tungehesabu ngapi leo?
Nadhani umeona mwenyewe, na ndio sababu nasema ilikuwa ni rehema tu na kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna goli kama 7 hivi za wazi hadharani. Kama ulikuwa unahesabu na ulikuwa unaenda na move, kuna goli 7 hivi. Leo Simba ilikuwa tuue 7 jumlisha ili moja, 8. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka kupeleka kiama zahama pale Msimbazi wakiwa na matumaini kwamba wana wachezaji wa kimataifa wenye uwezo, lakini kumbe wanalegea, wanalegezwa na vijana wa Ruvu Shooting, wanapapaswa vile vijana wanavyotaka, basi ingekuwa shida pale, sababu najua hilo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuepusha hayo matatizo akaona tu kwamba ngoja wapate japo pointi moja.
Kuna swali.
Masawe. Masawe Ndio maana naambia kuna swali ili ajue kwamba kuna swali.
Amekuwa akikusumbua sana. Mara kwa mara alikuwa akipata matokeo chanya dhidi ya timu yako. Leo ni nini labda imekuwa siri ya mafanikio yenu kuondoka walau na pointi moja kwa siku?
Mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili, na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8 9, wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa tu.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvu Shooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata pointi 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvu Shooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama. Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania pale tutakapokuwa tunacheza uwanjani. Asanteni sana.